I've been waiting, I've been hurting, 'cause I've been falling. I need your help. My heart is breaking, so tired of crying. Lord, I'm calling. I need your help. I don't wanna fight no more. I don't wanna fight this war. Oh na na, oh na na, oh na na na. I don't wanna fight no more. I don't wanna fight this war. Oh na na, oh na na.
Baba, katika jina la Yesu tunaliinua na kulitukuza jina lako Jehova.
Ah.
Nasema ni asante, maana wewe ni Mungu uliye mwanzo na tena mwisho. Asante Bwana, maana wewe ni kimbilio na tegemeo, msaada katika maisha yetu ya kila siku Jehova. Asante kwa kutupa pumzi asubuhi ya leo. Asante Bwana kwa kututia nguvu kufika katika nyumba yako asubuhi ya leo Jehova. Tuko na shukurani Mfalme kwa yale makuu ambayo umeyatenda katika maisha yetu. Tuko na kila sababu ya kusema ni asante Baba wetu Jehova. Tunakushukuru Mfalme uliye juu mbinguni Jehova. Unayesema kwamba ndiwe mwanzo na ndiwe mwisho Jehova. Unayesema kwamba tusiwe na Mungu mwingine ila wewe Jehova. Tunakushukuru na kulihimidi jina lako Jehova, maana wewe ndiye uliyeumba mbingu na nchi Jehova. Wewe ndiwe Mungu ujuaye mwisho wa ulimwengu Jehova. Hata Yesu Kristo aliyeketi katika mkono wako wa kuume hajui lolote, bali Mungu unayajua yote Jehova. Tunakuinua, tunalibariki jina lako Bwana. Tunasema wewe mfalme uinuliwe, tunasema wewe mfalme utukuzwe Jehova. Asubuhi ya leo tunaliabudu jina lako Jehova, ni kwa maana Mungu hakuna kama wewe Jehova, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Baba mwingine aliye kama wewe, hakuna mwenye huruma na rehema kama wewe Jehova. Asante Mfalme, tunakubariki, tunalibariki jina lako Bwana. Tunasema kwamba wastahili, tunasema Mungu unastahili Baba wetu. Asante kwa sababu ya ibada ya siku ya leo, tunainua mikononi mwako Bwana kila nafsi ambayo imeingia mahali hapa, ninajua kwamba uko na mpango. Ninaomba Bwana ukatubariki, ninaomba Bwana ukatuinue katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana ukatenda makuu, maana Bwana umeyakusudia katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana ukatubariki kupitia mnenaji wa siku ya leo, namwambia mbele zako Bwana Mungu ukaendelee kumwandaa katika jina la Yesu Kristo. Tunaliinua jina lako Bwana. Asante kwa praise and worship, asante kwa waimbaji wa kwaya, ninawainua kwako Bwana ya kwamba utazidi kuwatia nguvu, utazidi kuwapaka mafuta, ni kwa ajili ya kubariki kanisa lako katika jina la Yesu Kristo. Ni asante maana wewe ni mwema. Tunasimama kinyume na mipango ya shetani, kinyume na maroho yaliyotumwa katika ibada. We stand against it in the mighty name of Jesus. We demolish every power of the devil in the mighty name of Jesus Christ. We pray, our God, our Lord, that Father you take over, the Lord you take control, that your Holy Spirit will minister to each and every one of us in the name of Jesus Christ. We bless your name, Jehovah. May you take over, may you bless us, may you bless our coming and our going in the mighty name of Jesus Christ. Thank you. Thank you, our Father. Thank you, Jesus, because there is none like you. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Ninaposoma kitabu cha Zaburi 115, ni maneno ambayo yalinenwa na mtumishi wa Mungu Daudi, akasema kwamba sio kwetu sisi, e Bwana, sio kwetu sisi, bali utukufu kwa jina lako, kwa sababu ya upendo wako na uaminifu wako. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa upendo wa Mungu na uaminifu wa Bwana ndivyo tulivyo.
Kwa hivyo utukufu ni kwa jina la Mwenyezi Mungu, kwa maana ametenda yote katika uaminifu na katika upendo wake. Kwa hivyo natupasa tukamrudishie Bwana sifa zote na utukufu wote asubuhi ya leo, maana ametupa neema na kibali kuingia mahali hapa. Kuna watu wengi walitamani, walitarajia, lakini walipoamka asubuhi wengine hawakuwa, wengine hawakuwezeshwa na Mwenyezi Mungu, lakini kwa upendo na uaminifu wake akatupa neema na kibali kuingia mahali hapa tukiwa wazima vile tulivyo, tukiwa na familia zetu vile tulivyo. Kwa hivyo natupasa kurejesha utukufu na sifa zote kwa Mwenyezi Mungu, maana ni yeye ameyatenda. Ndiyo mnenaji ama mwandishi wa Zaburi akasema, sio kwetu sisi ee Bwana, sio kwetu, bali utukufu kwa jina lako. Haleluya.
Yesu kwa imani We love you, Redeemer. We thank you, God. We praise you. Usinyamaze mbele za Bwana. Onyesha utafunguliwa mlango wa chumba uliye mbele yako. Hiyo kichwa inakusumbua, hiyo pesa na anza zinakusumbua, ninaiongelesha leo, ninaiamurisha na ikauke, ninaiamurisha na ikauke. Hiyo kansa imesema, ninaiamurisha na ikauke kwa jina la Yesu Kristo. Ninatuma mshale wa moto katika jina la Yesu. Hiyo kazi wameiendea, wamekuimbia, ninairejesha, ninairejesha. Haijalishi wanabeba madawa, wakaenda kwa mchawi yupi. I release the fire. I say fire. I say fire. Every demon, every spirit, I say catch fire. I say catch fire now. Every entity, every spirit of spirit, I say fire on you. Loose.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, mchana wa leo tumeanguka kitini chako cha enzi, tumelia vya kutosha, na ndiyo maanake tumegundua siri ni kukuambia. Watu wametupiga mawe vya kutosha, na leo tuko hapa. Hiyo juma yote haikupendeza kamwe, na ndio maanake leo tuko hapa. Hiyo juma yote tumeng'ang'ana na tumepitia changamoto zito, na ndio maanake leo Jumapili tuko hapa Jehova, na ninajiachilia kwako naponyenyekea Bwana, ninapondeka kitini mwako cha enzi Jehova uliye hai, ili Bwana ukanitumie kama chombo, ili Bwana ukanishike na mkono wako ulio hodari, ili katika maneno hayo kwa kupitilia maombi haya niendapo kunena na ikatendeke Jehova, ninapoleta wana wako Jehova mikononi mwako. Wengi wameingia mahali hapa Jehova, si kwamba wako na mahali wangeenda wangepotoshwa na waende, lakini kupitilia mwana wako wa kipekee umetupa neema kama hii ya kuingia mahali hapa, na ndio maanake ninaomba msamaha wa dhambi kwa kila mmoja, ukatusamehe na ukatutakase na damu ya Yesu Kristo, ili Bwana tuendapo kunena sala hizi mbele zako, ya kwamba malaika na akatutangulie, nguvu zako na zikatushukie. Ninaomba kwa ajili ya kanisa yetu, ili Bwana na ukatuelimishe, ukatuzidishie neema mahali tunahitaji kupanuke, mahali tunahitaji kuenda. Ewe Bwana, naomba hiyo nguvu ikashuke na.
Na hivyo basi kutana kila individual aliye katikati yetu Jehova, ninakabidhi huyo mama mikononi mwako. Ameingia mahali kama anaisha, amekata tamaa, amechoka na mambo ambayo anapitia. Leo muinua kama nabii, ninamuombea mbingu na ikamupokee, ninamuombea anga yake na ikafunguke. Usipite leo, usipite we kijana leo, haijalishi ni changamoto wala ni mapito. Leo tunajua siri ni kukulilia. Umetuambia na utafungua mlango wa chuma. Ninatabiri katika kila mmoja aliye mahali hapa ya kwamba kuna malango inaenda kufunguka, kuna njia mpya inaenda kutengenezwa, kuna ukurasa mpya utaenda kufunguka. Hata kama bahari itatokea, inajua Bwana utatengeneza njia katika jina la Yesu Kristo. Ewe Bwana, kuna wengi wameingia wakawa wagonjwa, wengine kama Reverend wako na maumivu, wengine Mungu wametangaziwa magonjwa. Nimesimama katika pengo, ninapoachilia uponyaji, ninapoachilia kila maumivu ya mwili kutoka kwa kichwa hadi kwa miguu, ninaamurisha na ikatokomea. Yeyote ambaye amesukumiwa magonjwa, ninayaamurisha ikahangaika kienda, ninaamurisha moto wa Bwana kila maumivu ya mwili ninaamurisha na ikauke katika jina la Yesu Kristo, na kila roho zote unazotuma kwa ajili ya kuleta confusion katika ibada, nimesimama kinyume na kuachilia moto kutoka katikati, mbele na nyuma. Ninaachilia hiyo msako na itembee, ninaachilia hiyo nguvu zako ianze kushuka kona zote. Fungua ukurasa mpya Bwana, tutende wema na utubariki.
Bwana, tunangoja kutoka kwako. Tunaomba kama kanisa usituache, kama upendo Bwana usituache kamwe. Turudie Bwana, simama nasi katika hii madhabahu, acha utukufu wako na ukashuke. Bariki kila mmoja, praise and worship wabariki. Sisi sote kanisa tunakuhitaji ili tukakuone tuendelea na ibada na tuendapo kuona tamani njema. Wacha sifa na utukufu zikakuletea uketi juu, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Amen.
Ningependa kuchukua hii nafasi kuwasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Hamjamboni nyote. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine mwema Mungu ametupa kibali na neema na ametupa uhai. Siku ya leo wewe na mimi kuwa hai sio jambo ambalo tunaweza tukachukulia tu mzaha. Sio jambo tu tunaweza tukasema ni bahati imemchukua Mungu na ni neema ya Bwana. Kwa wale ambao ni wageni kwangu, kwa majina ni Kasisi Juvenalis Nyaigero. Namshukuru Mungu kwa kuniokoa na kunifanya mwana katika ufalme wake na vile vile kuniita kwa ajili ya kazi yake. Ningependa tuweze kuungana katika mahali ambapo tutaweza kupata ujumbe wetu, kitabu cha Waefeso sura yake ya 6 kuanzia mstari wake wa 10. Tasoma mistari miwili, mstari wa 10, 11 na 12. Waefeso sura yake ya 6 mstari wake wa 10 mpaka 12. Kabla sijasoma, ningependa kuuliza, naomba tu nionyeshe kwa ishara ya mkono kama Jumapili iliyopita au kupata nafasi ya kuingia kwa ibada, naomba uweze kuinua mkono wako juu. Kama hukupata nafasi ya kuingia, Mungu atuwezeshe tuweze kupata nafasi. Mungu akituwezesha, naamini ya kwamba hii ni tauni, watu wako na mambo mengi ama wengine wanapewa shift nyingine ya usiku. Nashukuru Mungu maana ametupa hii nafasi. Kwa wale ambao hamkuweza kufanikiwa, niseme ya kwamba niliweza kupata ajali Naamini ya kwamba mko na habari hiyo kwamba nilipata ajali ya moto nikaweza kuchomeka kutoka hapa kwa magoti mpaka huko chini. Kwa miezi miwili na nusu niliweza kulazwa Kenyatta National Hospital, na mshukuru Mungu maana Mungu alinishindania. Vile nilivyosema kwamba nilikuwa mission, I was a missionary in Kenyatta National Hospital for 2 months and a half, almost siku 16 hivi, nilikuwa kama missionary mahali pale, na ninashukuru Mungu maana Mungu aliniwezesha na Mungu alinitendea. Nashukuru Mungu kwa sababu nilipotoka ile wiki ama ile siku ambayo nilitoka hospitali, Mungu alikuwa ameniwezesha kuhubiria watu zaidi ya 40 ambao waliookoka wakapeana maisha yao kwa Yesu. Situmpatie Mungu makofi mazuri. Machi ni mgonjwa ambaye kumbe kuna watu ambao wamevinywa kiasi kwamba kuna watu wengine ambao ni wabaya, lakini wanafika mahali ambapo wanaitikia mwito wa Mungu. Nashukuru Mungu maana kuna wakati ambao waliposikia kwamba ninahubiri, waliposikia kwamba kuna ward ambayo kuna mchungaji anahubiri, kuna ward ambayo ilikuwa kiasi, ilikuwa sio ya kuchezea, wakatumana ripoti kwa hiyo ward yetu, wakasema tumesikia kuna kamchungaji hapo, ajaribu akuje kwa ward yetu aone vile tutamfanya. Ajaribu ati yeye ndiye amekuja hapa, kwani anakataza hizi vitu zetu tuna mesa. Alikuwa na wengine miandarati. Kumbe mpaka hospitali kunapelekwa pangi. Sikuwa najua ati mpaka mahospitali kwa ward kunapelekwa pangi. Mtu anafuta pangi mpaka amuelewani. Masigara mtu anafuta. Sijui kama pombe alikuwa anakunywa, lakini hiyo ndio tulikuwa tunajua pangi na sigara. Naye Mungu aliniwezesha nikitoka mahali pale nilikuwa na ushuhuda. Yule kijana ama yule alikuwa bandikizi la mtu chama mwingine mrefu, alikuwa na shida ya mkono tu. Anasema kwanza alikuwa anapiga wengine na mkono mwingine ambaye si mgonjwa. Alikuwa anasema wacha kakuje ndio tukaonyeshe. Nilipoenda yeye ndiye alinipatia kiti nikakaa. Nikahubiria wengine, nikamhubiria, na yeye alikuwa mmoja wa kuokoka. Alitoka, nikitoka hapo alikuwa anakuja jioni kwa ward yetu, evening devotion. Kasema Mungu wetu ni mwaminifu. Basi ningependa nisome mistari michache ndio tuendelee na ujumbe wa siku ya leo. Nitakuwa na msororo wa mafundisho juu ya vita vya kiroho, spiritual warfare, ambayo sisi Wakristo mara nyingi tunakuwa washindi, tukiwa washindi katika hiyo vita vya kiroho. Naomba nisome mistari michache miwili mitatu kuanzia mstari wa 10 mpaka 12. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu ili kwamba mweze kuzipinga ila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya nyama na damu, bali dhidi ya falme, mamlaka, dhidi ya wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunasema ni asante kwa ajili ya jioni ya leo. Asante Mtakatifu, maana umetupa nafasi na kibali kuwa hai. Naomba Mungu wetu utuwezeshe, tufundishe kutoka ili neno lako. Jehova Mungu, panua mawazo yetu, fungua macho yetu ya kiroho kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya vita za kiroho ambazo ziko pamoja nasi. Baba, tubariki na utembee nasi. Ninakataa nguvu zote za giza, ninakataa maroho yote yanayotumwa kinyume na ibada hii, kinyume na mafundisho haya, kinyume na maisha yetu.
Ninavunja nguvu zote za giza, ninavunja kila mipango ya ibilisi katika jina la Yesu Kristo. Baba, tubariki, tuongoze, tuwezeshe kuona mwisho mwema, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa sababu hata wakati nilitoka hospitali sikuwa ninatembea vizuri. In fact nilikuwa na mkongojo ama nilikuwa na mti wa kutembelea. Sasa hivi ninashukuru Mungu ninaweza nikavuka mahali. Maana ilikuwa tulipokuwa tunaenda kuoga, unatolewa bandage ama unatolewa zile bandage, unaambiwa enda ukaoge. Mahali unaenda kutoka hapa mpaka hapo unapumzika. Maana uwezi, mguu mmoja iwezi ama mwili. Kuna watu wamevaa bandage mwili mzima. Wapendwa, ninapoongea kuhusu silaha za kiroho ama za Kikristo ama vita vya Kikristo, Christian warfare, ni kitu ambacho tunafaa kukichukulia maanani. Wakati nilipoanza mafundisho ile wiki ambayo nienda hospitali, kwa wale watu ambao mlikuwa mnakutana nami Morning Glory, nilipata kuonywa kwanza na kiroho, katika hali ya kiroho, kuonywa kwamba hiyo ni kucheza na shetani. Yaani shetani hataki upanuke macho ya kiroho, uweze kuona mbali, uweze kuwa na silaha, uweze kumpinga, uweze kupossess kila ambacho Mungu amekuandalia. Shetani anataka ukae mahali ambapo umegandamishwa. Tunafaa kuunderstand kwamba shetani mpango yake, Biblia inasema ya kwamba mwizi aji, ila anapokuja anakuja kuiba, kuua na kuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ndiye mwizi katika maisha yetu. Ningependa uweze kujua ya kwamba ilipokuwa na define ili what warfare, nilipata kwamba katika lugha ya Kimombo kwamba this is the activity of fighting war, often including weapons and methods which are used in that battle. When we talk about warfare, lazima iwe ni vita, ni kupigana, ni katika hali ya kupigana. Tena lazima uwe ni mtu ama iwe ni jambo la kuwa na silaha za kupigana, na pia uwe na mipangilio ya kupigana. Bwana anasema ya kwamba vita hatuwezi kupigana kama watu wanapiga hewa. Hatupigani kama watu wanapiga hewa. Wapendwa, ningependa nikuambie kitu kimoja ya kwamba shetani ambaye ndio adui yetu ndio mwizi. Yeye mwenyewe anatamani kuharibu kila kitu ambacho tumepossess. Kama kijana umepossess viazi, anataka uweze kuharibu. Kama uko na uhusiano ama uko katika hali ya uhusiano, shetani mpango yake aweze kuharibu. Hiyo ndio mipango yake, aweze kuvunja vunja, aweze kwa. Kama wewe ni mtu wa maombi, angalia vile shetani anakutarget. Unaomba mwezi mmoja, mwezi wa pili umechoka, umekaa karatasi. Mtu ambaye alikuwa anakuja Jumapili, alikuwa anakuja ibada, alikuwa anakuja na sadaka nzuri mbele za Bwana. Hata siku nyingine anaacha na kuleta sadaka, anaacha kwa sababu vita amesaa vinywa, amesaa vikiwa. Shetani anapopanga kumaliza mambo yako, yeye anakuja polepole, anakuja polepole. Ndiposa tunafaa tujue ya kwamba vita vyetu sio vya kimwili. Unaona mzee na mama walioana wakiwa wanasifiana, wanapatiana majina mazuri, sweet honey, na jina lingine darling, na jina lingine sio kama kuna wengine walikuwa wanaitwa nyama choma hivi. Baada ya mwezi mmoja, baada ya miezi miwili, anamwambia wewe ni kumbavu sana. Yaani wewe, yani anakaa kumbavu kabisa. Kwa nini? Kwa sababu shetani na bado hajakuja. Ni wewe mwenyewe sasa uanze kujua ya kwamba shetani ni mwizi, anakuja kuiba, kuua na kuharibu. Ndio Shetani akishamaliza kazi yako, anakuja achoki, anakuja na wewe. Anaanza kung'ang'ana na wewe. Unamalizika. Mpaka sasa ulikuwa unakula ugali, ulikuwa unakula chakula nzuri yenye unataka. Ulikuwa mpaka unaingia kwa internet, ni chakula gani si chakula? Naangalia kwa internet. Ah, si chakula biriani. Unaangalia unatengeneza. Inafika wakati hata sukuma kuipata ni shida. Shetani anapokuja, shetani akija kwa ibada kuharibu, anaharibu. Akishaleta mgawanyiko kwa ibada, sasa anaanza hata wale ambao wameleta mgawanyiko anarudi ndani yao. Shetani vita zake sio za kucheza. Kama wewe ni mtu wa maombi, ufai kuomba tu na ukanyamaza na ukalala. Sasa umelala, anakuja anakupepeta sawa sawa. Na usipogundua kwamba amekuja, ukaanza kusimamisha kichwa, ukaanza kuingia kwa vita, tena anaendelea. Ninashukuru sana kwa ajili ya kanisa la A.I.C Upendo. Wakristo mlisimama na mimi, watu waliomba, hata wengine walinipigia simu wakaomba nami kwa simu. Mpaka nikashukuru, nikapata nguvu. Nikiwa mgonjwa, nakaa kwa kitanda, wiki inapita, wiki nyingine inaongezeka, kidonda nikiangalia napata ni kibichi. Wanapeleka theater, wanaosha. Wakitoka mahali pale, after 5 days ninapata ni kibaya zaidi. Hata kama hujui kukasika, sio kwanza ukasika pole pole. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka nianze kuuliza kwani ama watu wote wagonjwa wote ni wachawi. Sasa niko namna gani? Mpaka unaanza kuuliza ni nini kinaendelea? Nature uchele. Na mpaka unauliza mpaka na every language. Mpaka kwa maana sasa uelewi. Wapendwa, tuweze kuelewa vita za shetani. Wakati nikiwa nimekaribia kutoka hospitali, Mungu aliweza kunigusa akaniambia nifundishe kanisa mara tena vita vya kiroho, kila mtu aweze kuelewa. Wale ambao hawajapata silaha wasipate, wale ambao walichukua silaha na wakutumia waanze kutumia. Yaani you are very powerful, we are very powerful, lakini hatutumii silaha. Hatutumii silaha. Kutumia silaha kuna vile tunaenda kuonyeshwa katika maisha yetu, katika Ukristo wetu. Tunaishi nyakati ambazo shetani anataka kupepeta kila kitu ambacho tuko nacho. Ukipata kazi ambayo umeng'ang'ania, umeombea, anataka kuiharibu. Ukipata mchumba ambayo umeombea, umeng'ang'ania, anataka kuharibu. Lazima tuweze kuunderstand tunaishi nyakati kama hizo. Imagine umeng'ang'ania, umepata mume na shetani anataka kukunyang'anya yule mume. Na bado cha rahisi. Ukipata mtoto na shetani anaanza kukunyang'anya mtoto. Wote nikwambie, ukizaa mtoto haimaanishi huyo mtoto amesoma akafika university. Utaanza vita. Shetani amemwangalia akaanza kufikiria jinsi ya kumfikiria. Ni watoto wangapi ambao wako katika wamemaliza university lakini wako good for nothing. Mtu amemaliza university, anavuta sigara, anakunywa, pesa zake asimsaidii, asisaidii familia yao. Kwa nini? Kwani mzazi hakuzaa mpaka akafurahi? Wapendwa, tunahitaji kuunderstand kwamba hatuishi wakati ambao tunafaa kulala. Usije ukalala hivi useme kwamba kwa sababu nimeokoka. Shetani haogopi hata kama umeokoka. Shetani haogopi hata kama wewe ni reverend. Anakuja, anakumwagia moto, unasikia vizuri na anakufuata hospitali. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiria shetani anaogopa? Anakuja hata kama kuna wachawi, anawaambia ingia, si nimetengeneza karufu, ingia mahali pale. Maana mmeshindwa kumpatia sumu, ingia sasa muunga. Shetani sio kitu ya kuchezea. Unajua kuna watu wanasema ati wako powerful. Shetani sio mnyama wa kuchezea. You must have the hammer of God. Point yetu ya kwanza, we must be strong in the Lord by putting the full armor of the Lord. By putting full armor of God. We must be strong in the Lord. We must be strong. Wapendwa, I'm using the word we must. I'm using the phrase we must. It is not a request. When you read verse 10, verse 10, when we read verse 10, it is not a request. It is us to put Waefeso sura yake, naomba nisome tu kimombo hapa. Hiyo inaanza vizuri. Waefeso inasema, finally my brethren, be strong in the Lord and in the power of his might. Put on the whole armor. Put on. Biblia inaposema, inapoanza with a verb which is often put, go, do this, that is a command. Hiyo ni kitu ambacho unahitajika kufanya. That is a command. It is not a request that you are a Christian that we are requesting you to put on. No, it is a command that because you are a Christian, kwa sababu wewe umekuwa Mkristo, put on the full armor. Yote, atasema nusu, the full armor. The full armor, hapa sio kitu kidogo nafaa. Unaweka kitu mzima, unaweka silaha zote. Unahitajika kufunika macho, lazima ufunike. Unahitajika kufunika kifua, lazima ufunike. Unahitajika kufunika kiuno, lazima ufunike. That is full armor. Wana wa Israeli, maana tukianza hapa lazima nitaproject vitu zingine hapa muweze kuziona from next week. Tuone vile wana wa Israeli walikuwa wanapigana. Tunaposema, when the Bible talks about put the full armor, that is a command for Christians. Sasa ningependa wewe na mimi tuweze kutafakari na kufikiria kwa nini Mungu anatumia command put on full armor. Kwa nini Mungu anatumia command? Anajua ya kwamba lazima unahitajika. Tukiingia katika marriage, wanaume wanaambiwa love your wives. Inaanza na command love. Kwa nini? Itaambiwa love your wives, love you husbands, mpende wake zenu. Ama you husband, love your wife. That is a command. Kwa nini? Kwa sababu kuna weakness. Huyo mtu ameonekana kuna weakness. Sasa unaambiwa ufanye hivyo kama if you are married. Unaambiwa if you are married, just do this. Na if you are married as a woman, unahitajika kusubmit. Imaanisha kusubmit ni kunyanyaswa. Hiyo watu wana misunderstand. Isipokuwa hiyo tutafundisha baadaye. So let us continue with this passage. Hakuna vile tutaweza kumshinda shetani. Hakuna vile wewe na mimi tutaweza kumshinda shetani ikiwa hatujavaa silaha yote. Shetani anakuogopa akiona kuna silaha zote. Hata kama analeta majaribu, ajui kile ambacho kinatendeka, maana wewe ni mtu wa silaha. Akijua kwamba wewe ni mtu wa neno, wewe ni mtu wa maombi, ajui kile ambacho kitatendeka baada ya yale majaribu ataleta kwako. Ajui. By the way, kuna majaribu mengine yanaingia, yanakuinua level nyingine, yanakubalia ushuhuda mwingine. Ningependa ujue ya kwamba Mungu anatenda makuu. Mungu anatenda maajabu. Nilipokuwa ninaenda kuhubiri katika ile room ambayo ilikuwa inajulikana, wachama wakifika saa 6 usiku wanafunga milango huko ndani, bangi, sigara zinafutwa, fanya wafuti waumie. Na wengine walikuwa ilikuwa initiated. Basi nilipoambiwa nijaribu niende hapo, hata madaktari alikuwa anajua hiyo hakuna vile anaweza hapo. Wakati nilienda leo niliomba na Mungu akanipa mzigo. Nikasema hakuna vile mtu anaweza kapigwa mchana. Nikaenda katemuka tu. Kufika hivi kwanza kuongea na wao. Kwanza nikaanza kuwachekesha. Kuwachekesha kidogo, kuambia maneno mawili matatu, nikaletewa kiti nikakaa. Maana singeweza, nilikuwa tu na kaa mpaka naanza kuinama. Na niko na fimbo na nikakaa kwa kiti. Nilikaa 30 minutes. Hiyo mpaka manasi wengine wakapita hapo nje, wameambia ati pastor ameenda kuhubiri in a dangerous room. Wakakaa hapo nje ya mlango. Kikiumana tumuokoe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu anaona kwamba umevaa silaha zote, shetani anaweza akaingia, achukue, aingie njia Walienda kuvamia mchungaji. Watatu chama wameenda kuvamia mchungaji. Walipofika mahali pale wameagana. Sasa naambia mwenzake, si umnyoroshe wewe, umnyoroshe ni wewe. Unajua tu kuongea naye na mnyorosha, lakini wewe ndio unatangulianga. Nimekuwa nikitangulia siku nyingi na nyinyi tangulia. Mwishowe walitandikana wao wenyewe. Walitoka kila mtu ana upendo na mwenzake. Ndio maanisha wanatoka njia nyingi. Hawatoki kwa ile njia walikuja. Walikuja na nia moja ya kukufinyilia. Shetani amepata mapepo na maroho kwa njia moja, lakini wakati itapata ushindi, mapepo itatoka kwa kila njia, maana hawataelewana. Kama ni wachawi hawataelewana, lakini lazima uvae silaha. Lazima uvae silaha. Hakuna vile wanakosa kuelewana kama huna silaha. Sasa kama wewe mwenyewe huwezi ukaomba, huwezi ukasimama kwa kasi ya Bwana. Vile nilivyowaambia, nataka kurudia kwa sababu ya wale ambao nimeona wengi hawakuwepo juu ya ushuhuda wangu. Nilipokuwa ninafika siku wiki, siku tatu, siku nne mpaka wiki tatu, nilifika mahali na mimi nikaanza kucomplain, maana niliangalia ni dhambi gani naweza kufanya hiki kidonda kisipone. Maana nilifikia kama ni wiki moja nikifanyiwa dressing, bali nilifanyiwa first aid. Nilikuwa nauliza why? Na why is the problem? Nilipofika hicho kiwango na mimi nilianza kucomplain. Kwanza nikacomplain kwa Mungu, aniambie nini kinaendelea. Nikamwambia Mungu sasa, mara nyingi unajua mimi mara nyingi upenda ikifika saa 6 usiku, upenda kumwambia Mungu akuje chini tuongee na yeye. Saa zingine najifichanga namwambia Mungu kuja tuongee. Sasa hapo unajua ni kujificha tu kwa blanketi, kumwambia akuje muongee, akuelezee shida iko wapi. Wakati wako niongeleza, aliacha nikalala usingizi. Akanikujia kwa usingizi akaniambia, yaani huwezi ukakubali kutumika kama missionary even for 2 months. Hiyo jina even for 2 months ilinihumble. Nikarudi chini, nilikuwa nasikia maumivu. Siku hiyo sikusikia maumivu. Kuanzia siku hiyo sikuanza kusikia maumivu. Nikaanza kufanya kazi ya Bwana. Nikaanza kujitolea kuhubiria watu kama nijitolea. Nikaanza kwenda ward kwa ward. Nikauliza manasi kama kuna shida nikienda ward ile nyingine. Wananiambia enda. Kwanza ukifanikiwa kwenda hiyo nyingine ya Mekora enda. Lakini usiende kwa wakati huu kwa sababu ni wabaya sana. Mungu akaniwezesha hapo ndio nilienda. Mungu akatenda muujiza. Wapendwa, tunahitaji kuelewa vita vyetu vya kiroho. Yaani wakati ambao nimeweza kuelewa kwa nini niko mahali pale. Nashukuru sana kwa ajili ya daktari mmoja ambaye ni nasi. Akinifanyia dressing. Kwa nimekaa kiti kinakaa hivi. Sasa mguu yangu ndio iko hapa hivi tu. Sasa yeye ndio anaendelea kushughulikia mguu. Akaniambia, pastor, unajua na mimi nimeokoka. Nikasema imani. Akaniambia hauko hapa kimakosa. Nimesikia tu rumors kidogo vile Mungu amekuwezesha kwa hizo ndogo zingine, kwa hizo bodi zingine. Ninakwambia hauko hapa kimakosa. Akanitia nguvu, nikajua siko hapo kimakosa. Yaani nilikuwa nashughulikiwa kidonda, wanajaribu kushughulikia. Hata kama wakati nilikataa kupona, sikuwa na shida. Nilielewa kwamba Mungu anajua niko hapa kwa sababu fulani. Wachungaji wamesimama na mimi na maombi. Watu ambao wamechukuliwa wako hapa, mchungaji Sale na timu yake na wachungaji wote wako hapa kwa ajili ya kuomba Tuesday and Wednesday. Maana baba wakimaliza kuomba wananiombea kwa simu. Wakanitia moyo. Na mimi nikajua lazima Mungu atatenda jambo. Wakati niliweza kufanya na mimi nikasikia ndani ya moyo wangu nimefunguka na kazi yake imefanyika. Nilimwambia Mungu sasa na mimi nataka kwenda nyumbani. Nikamwambia si tulielewana. Sasa akubali wiki mbili, siwe wiki zangu za uponyaji. Na wiki nyingine ya tatu ni ya kwenda nyumbani. Nikamalizana hiyo, nikaweka rubber stamp. Nikasema Mungu ako na masikio, shetani hata yeye pia ako na masikio, asikie niko na wiki mbili za kupona. Wiki mbili ziko karibu kuisha, zimebaki tu siku 4. Kidonda ni kichafu. Kidonda ni kibichi. Shetani alinikujia sasa, wewe unasema unaenda nyumbani na kidonda chako ndio mbaya kuliko zingine. Unaenda aje? Na hiyo ni siku tarehe 26. Zimebaki siku chache niende nyumbani.
Zimebaki tarehe 31 nafaa kulingana na kalenda yangu, nafaa siku zangu zinafaa kuisha. Katika hiyo hali shetani ananiuliza, utaendaje nyumbani for sure? Wewe hata kama una akili, kidonda ni bichi. Siongeze kama wiki 5 mbele, ama uongeze zingine. Yaani ananifanya ananiambia nisianze kumtumainia Bwana. Tutaangalia katika hii vita ya kiroho. Nikasema hata kama ni nini, Mungu ako na uwezo wa kuponya mtu dakika ya mwisho. Kwanzia hapo hata nilikuwa na expect nguvu za Mungu zitoke. Nanyosha mguu kwa kitanda, nanyosha mguu nikitarajia nguvu zitoke mbinguni, yaani ziteremke kama moto. Sijui ile kidonda kipone. Sikuwa, yaani nilikuwa naamini kwamba lazima Mungu ataleta uponyaji. Akishindwa yeye ndiye atashindwa, sio mimi. Tarehe 28, 27 daktari anakuja jioni, niambia basi Nyegero, kesho naenda theater. Ya kufanya nini? Kuoshwa. Kuoshwa tumtamaliza nyama. Akasema hapana, utaoshwa na ufanyiwe grafting. Sema sawa. Kachukua hiyo faili nikasaini. Kesho ni Friday tarehe 28 niko kwa theater. Tarehe 31st on Monday amekuja ameniambia, wewe mimi nimekufanyia grafting mimi mwenyewe, unafaa kwenda nyumbani. Wewe yako naona inashika, unafaa kujipanga uende nyumbani. Kamwambia kama ni kwenda nyumbani niruhusu Wednesday. Kaniambia tutaona tu kama itakuwa kwenda kuwa sawa. Tuesday sikungojea Wednesday. Tuesday nikamwambia mke wangu nimepewa discharge. Discharge yangu ni kesho, uwe kuja. Kesho alikuwa Wednesday alikuwa ameingia. Akifika vidole zikaangaliwa yangu haikumaliza siku 10. Kwanza inafaa kumaliza siku 10 ndio pewe nafasi ya kwenda. From Friday to Monday, Wednesday nikaandikiwa discharge. Ndio mliona mchungaji alipesi kwa nini yake akasema mchungaji amefanya nini? Amepewa discharge. Lakini pesa ikakosa. Lakini ile siku zangu nilikuwa nimeambia Mungu ikikosekana hii wiki nyingine isipite Tuesday. Na sikutaka ipite Tuesday. Tuesday mke wangu akija, maana tulikuwa tumemwambia siku ya Monday Tuesday. Akaniambia kwa nini siku ya Monday? Mwambie tukuje Tuesday. Tuesday akija, maana nilikuwa najua hiyo ndio siku yangu ya mwisho ya kukaa hospitali. Kulingana na vile niliambia Mungu. Tukaanza sasa, hakuna pesa. Tunapigia watu simu. Nimewapigia from Sunday. Nimewapigia simu. Napigia mtu namwambia please, nataka unikopesa shilingi 100,000. Mtu aniambie ni 100 ni nyingi. Niambie kama 20. Nikang'ang'ana. Yaani ikifika saa 9. Ikifika saa 9 tulikuwa tumebakiza shilingi 50,000. Tumalize hiyo pesa. Nikapigia dada mwingine, nikamwambia please nahitaji pesa. Nitoke hapa. Maana zinaongeza kwa wiki, wanaongeza 25,000. Nikapiga mahesabu, waongeze tena waongeze wiki nyingine. Nipate shilingi 50 tena juu. Hapana, naenda nyumbani. Nikitoka nikiwa siku ya Jumatatu niliambia my wife atafute pesa anunue kuku, atengeneze mali akija, hakikishe iko sawa. Na kula kuku nikiingia. Na sasa hiyo pesa iko hatujalipa kitu yote. Basi in fact ilipofika saa 11 nikaambiwa jina lako liandikwa vibaya, kwa hivyo maybe itengenezwe labda kesho. Sasa nikauliza Mungu for sure, hiyo nyama ya kuku malaika ndio utakula ama ni majirani? Si ilikuwa yangu. Na ninaambiwa nisiende. Nilikuwa naambia Mungu mpaka niende nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema nini? Tunapovaa silaha kuna mambo tunafaa kuyakumbuka. Jambo la kwanza, shetani anapita mahali ambapo kuna weakness. Wewe uko na weakness ambao ukiombewa mawazo yako hayako hapo. Hata tukipiga kelele, tukimaliza kupiga kelele utabaki vile ulikuwa. Kuna watu ukimwombea mawazo yake yako nyumbani, mawazo yake yako wapi? Kuna watu wakiingia kwa ibada kama hii wako kwa biashara zao. Watu wanaendelea kuchati kwa biashara. Unaona wengine wanachati. Unafikiria huko kwa mtu wako kwa ibada, kumbe ako nje. Shetani ameelewa ya kwamba simu yako ndio weakness. Anakupatia. Kwanza anakupatia ile nzuri. Hiyo unatouch kabla kidole ifike hapo imesha kukugusa. Wapendwa, shetani anaelewa your weakness. You need to understand your weakness in this world. Katika Ukristo wako, angalia weakness yako. Unapoombewa, unapoomba, ujue ya kwamba weakness yako ni gani, uifunike. Kuna wakati weakness yangu ilikuwa ninaangalia tu, ninajiangalia nasema kwamba sijafanya makosa.
Uko na business na unasema Mungu, God knows, kwa sababu kuna corona na kazi yako ikuvunjika. Kuna corona na kazi yako ikuvunjika, unasema nyewe kuna corona, sasa watu hawataki funga. Nani alikwambia? Kwa hivyo corona iliingia ikamaliza Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Shetani akigundua kwamba weakness yako anakupatia yote. Unaanza kusema kwa sababu kuna corona hata kwenda kanisani si lazima. Hata sasa hiyo wamesema tunakaa viti watatu ama wawili, sasa hiyo kuna corona. Na wewe sasa hiyo ukiongea hayo huko kwa gari unakaa na mtu hivi. Mbunge wa kwenu akiingia huko mahali pale hakuna maski umevaa. Ukitoka kwako hakuna hata maski umetoa umevaa. Wapendwa, shetani akigundua weakness yako hata sio ya kutii. Unajua kuna watu hawajui kutii. Tunaambiwa tuvae mask. Mbao. Kununua maski ya mbao. Huko na shida unasema wewe ni maskini. Mbao na ukikufa corona na mbao. Bwana Yesu asifiwe. Imagine ni mbao. Siku hizi zimejaa mbao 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 mbao. Hata tulikuwa tunakuja kijana yangu akasahau yake. Tukanunua hapo mbao. Mwambia wewe kijana kaingiza. Maana amesahau yake kwa sababu amebaki akifunga funga vitu. Kwa hivyo shetani akiona kwamba weakness yako ni kutotii, hata kwa kanisa atakufanya usije ukatii. Maana anajua ya kwamba kutotii sio lazima ni mahali pale. Kutotii na kufuata mpaka kanisani. To put full armor, tunaenda kuunderstand. Uweze kujua ya kwamba kitu cha kwanza, kuna mambo matatu yanafanya mtu asije akaweka hizo silaha. Jambo la kwanza, failing to put on the full armor of God. Kuanzia verse 12 tunaanza kuzisoma hizo full armor from verse 13. Kukosa kuvaa silaha za Mungu, utakaa sasa hauna uweza. Ukiambiwa maombi, kama wewe si mtu wa maombi, jiandae kunyanyaswa na shetani. Jiandae tu kufinyiliwa na shetani miaka yote. Kama wewe si mtoto wa maombi, unaenda shule hutaki kuomba, unataka wazazi wakuombee, unafaa kuwaombea ukiwa shuleni. Kama ni Mkristo, ukikosa kuvaa silaha ya Bwana, wapendwa, utakosa nguvu za Kikristo. Jambo lingine ambalo tukikosa kufanya, to fail to understand the depth of our Christian battle, uzito wa vita vya kiroho. Ukikosa kujua uzito wa vita vya kiroho, hakuna vile utapigana. Uzito wa vita vya kiroho lazima uunderstand, ujue vile shetani anakuja, anaweza kukufinyilia katika weakness uliyo nayo, weakness ya kukasirika, anaipitia hapo, anakufanya umepoteza rafiki, umepoteza viesi, kitu kama hicho. Kuna watu, nilisema ibada ya kwanza, kuna watu wanaongea sana. Shetani akielewa wewe ni mtu wa kuongea sana, anaelewa, anakuachia. Kuna watu wa kuteta kwa familia, anateta na makosa ilikuwa kidogo, kikombe kimevunjika tu, kikombe tu kimevunjika. Hata kama ulinunua kikombe 500, kikombe unateta siku 5, unatetesa mke wako, unatetesa watoto, unatetesa your husband na kikombe. Mpaka mtu akicha kwa akiitisha maji unasema na mmezoea kuvunja, hata mnafaa kupewa na mikebe maji. Mpaka anauliza, shetani akiangalia wewe ni mtu unapenda hizo vitu kuliko upendo wa watu wako, anakupatia hiyo. Mtu anateta tu, anateta kitu kimepotea, anateta. Na wengine anateta atatafuta vizuri. Kuna wengine wabaya, kama tulikuwa kuna mtoto wetu, kuna mtoto alikuwa amechomwa, bado alikuwa kwa Kenyatta, alikuwa amemaliza miezi 5 na kitu, alikuwa karibu miezi 6. Huyo mtoto aliingia kwa nyumba ya mtu. Wale ni watu ambao wakifikiria wamefanya kitu wanasema hataki kufikiria vizuri. Akafikiria mtoto ameiba simu. Aliingia kwa nyumba yake akachukua petrol, akachoma huyo, akamwagia mtoto akamchoma. Watu waling'ang'ana kuzima yule mtoto, alipelekwa Kenyatta. Mtoto alikuwa ameattempt kujiua mara mbili, kujirusa hivi, lakini akasaidiwa na wapendwa mali nilikuwa naishi na kwa hiyo ward. Kwa ameattempt kujiua kwa sababu alichomeka, akaona kama sura yake imekaa mbaya.
Huyo mzee aliporudi kwa nyumba kuangalia vizuri, akapata yeye ndiye alitoa simu kwa ceiling akapeleka kwa bedroom. Kwa hivyo akashangaa na amesaa fanyia mtoto wa wenyewe matanga. So walikuwa wanajaribu wapate roho jinsi wanaweza kuzuru huyo mtu. Kuna watu wako na hasira nyingi, hataki akisikia wewe ni mbaya, hataki kuulizia ubaya wako, anakuchukia tu, kwa sababu kuna roho ya kuchukia. Shetani anataka angalie, anapanga angalie weakness yako aitumie. Wapendwa, tunapoanza mafundisho ya Christian warfare, tunapoanza, ningependa ujioje. Are you ready to put on the full armor of the Lord? Kwa nini? Kwa sababu vita vyetu sio vya kimwili. Vita vyetu sio kupigana kimwili. Lazima tuweze kujiandaa. Shetani anapoona umejiandaa, atachonga nyuma, ajui. Niliambia wapendwa wengine kwamba shetani akiona mtu ambaye ako na imani, ajui atamfanya ache, kwa maana hakuelewi. Hawezi akaelewa mawazo yako, hawezi akaelewa vile ndani yako kulivyo, hawezi akaelewa vile Mungu amekupangia. Maana mtu wa imani ana confuse shetani. Tunapoenda kuomba, think about your life. Which kind of weakness do you have? Ni udhaifu gani ambao uko nao? Kuna vijana ambao wameishi maisha ya matakatifu, lakini ya weakness kidogo anapoteza utakatifu wake na anaendelea kukaa hapo, badala ya kuomba Mungu narudi. Maana Biblia inasema ya kwamba rudi kwa ule upendo wenu wa kwanza, badala ya kufikiria dhambi yake na arudi kwa upendo wa kwanza, na anaendelea kuendelea na hiyo dhambi, na anazoea, mwisho anakuwa kitu kingine. Kama wewe ni mtu wa kudanganya, ukidanganya leo, wacha kudanganya kesho, tubu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa utafakari, ufikirie weakness yako iko pande gani. Naomba tusimame. Ningependa ufikirie weakness yako iko upande gani? Ni sehemu gani ambayo shetani anaweza akakupata? Shetani akikuangalia, akikuweka kwa kompyuta yake, ni sehemu gani ambayo utapatikana weakness yako? Tunapoomba, when we ask from the Lord, tunapoambia Mungu afungue milango yetu ya baraka, weakness yako ni gani ambayo inakataa, inafanya mlango wake katae kufunguka? Kuna milango unajua inakataa kufunguka kwa sababu weakness ya mtu ataishughulikia, ataangalia weakness yake. Unadanganya mpaka mke wako. Hiyo kitu inasumbua sana. Nisikia mwingine anadanganya kabisa yako Mombasa, na tu kumepanda gari na yeye tumefika Kariakoo, anasema hapo Mombasa. Na uliza hii ni jambazi kweli? Na mwenye anadanganya ni mke wake. Mpaka unajua kweli majambazi ni wengi. Na huyo mtu ukimsalimu Bwana asifiwe, anaitikia vizuri, kwanza anajitengeneza amen, amen. Mpaka unauliza hii ni jambazi ya kiroho kweli? Wewe ni yule uko na wiki na uwezo ukatoa sadaka. Unajua kuna watu Mungu amembariki na kazi na anaambia Mungu kula coin. Hiyo coin vile unapiga kelele. Sijui kama siku nyingine basi sana aliwaambiana. Vile ninavyopiga kelele na uko na uwezo wa kufunika hiyo kelele. Kuna kelele nyingine zinakuja kwa familia. Chunga. Bwana asifiwe. Angalia weakness yako. Umebarikiwa na kazi na utawahi kukumbuka kwamba Mungu anakuambia lipa. Unahitaji kulipa deni yako ya fungu la 10. Na umeaccumulate na unajua wezi wanachoma. Unajua aje? Mungu anataka kuangalia weakness yako. Kuna watu wako na weakness kuingia kanisa masaa yanayofaa. Si ati kuchelewa, ati hajachelewa siku moja, saa mbili, saa tatu. Kawaida yake anasema chelewa. Na anakuja saa 6 na kuondoka ataondoka saa 7:15. Bwana asifiwe. Saa 6, saa 7 hata sio na robo, saa 7 kamili ameishia. Na alikuja wa mwisho kabisa. Angalia weakness yako. Mungu anataka uangalie weakness, ufunike. Tunapoanza kujifunika, tunapoanza kuvaa silaha, shetani ataonea mbali, atakuona kama moto wa kuotea mbali. Bwana Yesu asifiwe.